Hi guys, this Prince Enny Mpole TV and this Patanisho Show. Hii Patanisho Show ni ile inaleta waliokosana pamoja ili wanasameheana hapa. Na hapa tuko na vijana wawili, tuko na Ronald na Benjamin. Habari ya Ronald?
Story yangu ni mzuri, niko sawa.
Yeah. Uko shwari?
Ila nina tashwishi na msamaha ambao nilikuwa nataka Benjamin anisamee.
Oh, Benjamin akusamee. Benjamin, habari yako?
Mm. Mzuri.
Yeah. Unajua nini yenye imekuleta hapa?
Mi sijui, maybe mniambie.
Oh, maybe tukwambie.
Aha.
Okay, Ronald, labda unaweza tueleza. Unajua umenitafuta, ukasema tukuja hapa tumalize maneno yenu. Ilikuwaje, ilianzaje?
Mimi nilitoka ushago, nikakuja kwa kazini yangu kumtembelea.
Ushago, eh? Eh. Eh.
So katika ile harakati kuna venye vitu tulikuwa tunafanya zikuwa zinafurahisha Benjamin ambaye alikuwa bwana yake.
Ehe. Hizo vitu ni kama gani hizi labda?
Kuna hug ambayo walitupata tupiga hug, alafu na vitu mingi tu ambazo cousin na cousin wanaweza kuwa wanafanya.
Ehe. Ehe. Oh, ni haki ndio most, yaani unajua tuseme ni haki ndio ileta shida sana.
Yeah.
Benjamin, labda unaweza tueleza labda ilikuwa aje ndio ukapata pale inaendelea hug na nini ingine?
Yeah. Kitu ya kwanza walikuja na hakuwa ameniambia kama anakuja, yeye mwenyewe hakuwa ameniambia.
Yes. Mhm.
Huyo kazini yake pia hakuwa ameniambia. So mimi nilishtukia kuona mtu kwa nyumba na mimi simjui.
So shida ilikuwa ni kwamba alikuja tu kwa ghafla ukapata kwa nyumba, haukujua ilikuwa aje na ikafika aje.
Na sijui yeye ni nani. Sijui kama ni kazini yake ukweli ama si ukweli.
Ehe. Eh.
Yeah.
So unasikia oh, kulikuwa na hug kaleta shida.
Walikuwa wanashinda kuaga hapo kushikana.
Na hug, unaona hug iko na shida, inaleta shida.
Si bibi yake na mimi sijui kama kuna mtu alikuwa anakuja wa hiyo aina kwa nyumba.
Mm.
Yes.
Wewe huwezi ukahug cousin yako?
No. I don't do that.
Yeah.
Yes.
So Ronald, labda ulikuwa unataka nikusaidie aje?
Yeah.
Kwa si ni patanisho, tuko kwa patanisho.
Mimi nimetafuta Benjamin tujaribu kuongea kama watu wakubwa, lakini Benjamin hapatikani, simu alizima.
Ehe. Ehe.
Sasa nimekutafuta ili unisaidie aweze kunisamea kwa vitu ambavyo tulikuwa tunafanya, ambayo tukue kama mandugu.
Oh. Awezi tu kukusamehe. Ehe. Yeah, unataka kusema ya kwamba hiyo mambo yote haikuwa ya ukweli, haikuwa ati ni bibi yako ama ni cousin tu.
Cousin tu, asichukulie vibaya.
Ehe. Asichukulie vibaya. Benjamin anasema aje pale?
Sasa hiyo story yenu sasa mlikuwa mnataka tufanye nini by the way?
Mimi kitu yenye nimefanya kamuita hapa nyote ni kwamba kumleta pamoja. Unaelewa? Mimi nataka kumleta pamoja. Unajua sisi ni maboys, ha? Wewe ni boy, huyu ni boy.
Mhm.
Unajua huwezi ukajua ya mbele itakuwaje. Na hii unajua dunia, wanasema dunia ni mfuringo. Unaweza kutana na yeye siku moja, labda uko kwa shida na yeye ndiye yako, labda anaweza kusupport peke yake. So unajua tukiwa kama umeungana pamoja, umeunganisha pamoja, inakuwa kitu muhimu sana. Sawa sawa.
Sasa mimi sasa sielewi mnataka nini?
Okay, hapa ni patanisho.
Mnataka tufanye nini?
Yaani kuombana msamaha.
Na yeye.
So ndio maana nimeleta Ronald, amenitafuta ili akuombe msamaha bila tuone kama mnasamehana.
Sio story iliisha.
Eh.
Nilimwachia kuzo yake, huyo kuzo akuwe bibi.
Hapana, ameniambia huyo si kuzo yake. Amejaribu kuniambia kwamba hii si kuzo yake. Ndio maana tuko hapa.
Amekwambia yeye si?
Ameniambia huyu bibi yako si kuzo. Ah, sorry. Bibi yako ni kuzo wake.
Mm.
Na hakuna kitu mbaya ambayo huwa wanaenda against nayo.
Mm.
Hiyo ni kuzo tu wake.
Mm. Na hajulikani kwao ni pia, kwani hajulikani kwa wapi?
Eh? Anajulikana kwao.
Aha.
Eh, anaweza kueleza ati hujulikani kwenu Ronald.
Najulikana, hata tumepiga masimu tukaongea naye, watu wetu wa nyumbani wakaongea naye, wakajaribu kumwelezea kila kitu.
Eh. Eh.
I think ameelewa.
Oh, mumeongelesha mpaka watu wa nyumbani.
Ndio.
Benjamin, ati umeongea mpaka na watu wao wa nyumbani.
Si mimi, ni wao wawili.
Sio ni hao wawili.
Mm.
Na mbona hujafuatilia ukajua?
No, hiyo si kazi yangu.
Uh-huh.
Ah.
Lakini Benjamin, unaona aje?
Mm.
Mnajua sisi wote ni maboys, ha?
Mhm.
Na mimi nataka tu kumleta pamoja ili tu msameane. Sawa sawa. Unajua mkisameana hii mambo yote ikiisha, kazi ni asilete shida ati wewe na huyu mkosane, maana kesho unaweza kata iko na umpata ako mbele yako. Na wewe labda uko na shida na yeye akusaidie, ama wewe uko na kitu nataka umsaidie, ulete hiyo ni ugomvi katikati yao.
So unamtetea ama unataka?
Simtetei, nasema yani, unajua kitu yangu ni kumleta nyinyi pamoja. Sawa sawa, muombane msamaha, yani mkuwe mapeshte, mkuwe marafiki wa kudumu.
Wanaume wafanyangi hizo vitu unafanya unasema.
Ehe.
Hawafanyangi hizo. Msamaha nini?
Benja.
Acha tukue mamoto, tukipatana huko mbele nitakuwa nishasahau na yeye amesahau. Sasa tutaombana msamaha. Mimi nianze kukuambia mwanaume ati pole nini na alinikulia bibi akidanganya ni kazi. Hakuna kitu hapo.
Amesema hakukula bibi yako, hiyo ni kazini yake. Amejaribu kuniongelesha Ronald, ati ulikula kazini yako?
Ndio. Hiyo ni uongo mtupu.
Eh.
Nimejaribu kumwelezea kila kitu, kila kitu ambacho kilifanyika, hata mwenyewe anaelewa, anajua.
Eh. Benjamin, hiyo ukweli ya kwamba anasema hakukula bibi yako, ndio maana ameniletea hii shida kwangu. Sasa mimi kazi ni kumupatanisha pamoja ili mrudiane, tukue mapeshte vile mlikuwa kitambo. Sawa sawa. Isikuje tena ati oh, huyu
Mimi sikuwa rafiki yake kitambo.
oh, kwa rafiki yake.
Yes.
So tuunganishe urafiki ikuje sasa
Sawa, aje.
kwa kusamehe, umsamehe. Sawa sawa. Kwa sababu amekuomba msamaha, amesema upatikani.
Mhm.
Ndio maana ametafuta nikuletee issue, musameane, mrudie pamoja. Sawa sawa. Yaani hiyo akili isikuwe na msikuwe na ugomvi kati ya Ronald na wewe mwenyewe.
Mhm.
Sawa sawa. So msameane, tukilia kumsameane, alafu tukae poa.
Mhm.
Sawa sawa. Because hii Kenya hauwezi ukajua tutapatana wapi.
Kweli.
Hauwezi ukajua tutapatana wapi.
Ah,
Na unajua unajipata kwa shida hapo sasa uanguka hapa na yeye ndiye atakuwa mbele yako.
aha.
Kama ulikuwa na hiyo ugomvi, are you sure atakusaidia?
Ah, kweli kweli.
Atakusaidia?
Ah,
Ukianguka pale na mko na ugomvi na yeye,
hawezi nisaidia.
hawezi akakusaidia.
Ah, ah,
Sasa ataanza kuleta, oh, huyu nilijaribu kumwomba msamaha lakini haikufanya.
ah, ah,
So mkiombana msamaha mrudiane pamoja itakuwa iko sawa Benjamin.
aha,
Sawa sawa, si ati namtetea, niko upande wote, si anamtendea.
aha,
Labda yeye anaweza kuwa labda uko na makosa ama uko na makosa, ndio? Siwezi nikasema huyu hana makosa, mimi huna makosa. Sawa sawa. So mimi kazi ni kusikia alafu nampatanisha pamoja.
aha, ah, ah,
Sawa sawa. Kama mtaelewa, mtaelewana. Tukae kwa amani. Sawa sawa.
ah.
Sasa unaona aje Benjamin?
Saa mwenye amekosa sasa si ndiye asiachangamke.
Sasa basi Ronald, omba msamaha kwa Benjamin.
Benjamin, ndugu yangu, nakuomba vitu hizo zote ambazo tumetokea kukuja kwako bila kukuambia, kunipata nikifanya vitu ambavyo vifai, na kuomba upate nafasi katika roho yako uweze kunisamehe mimi kama ndugu yako. Si kama utaweza nisamehe.
Benjamin, unaonaje?
Ah.
Ameomba msamaha. Mwanamume ukiona anakuja anasema hiyo mambo yote, bila shaka atakuwa ametoa yote ya moyo. Sasa usikuwe na moyo ule mgumu wa kumsamehe. Unaonaje?
Saa mi kabla nimwambie venye nimeamua, kwanza nataka nimpatie masharti.
Yes. Masharti kama gani?
Kitu ya kwanza, kwa nyumba yangu asijaribu kukanyaga tena. Kitu ya pili, communication yenye inaendelea inaweza kuwa inaendelea katikati yaye na bibi yangu ikatike leo.
Ikatike leo.
Kitu ya tatu, tusizoeane kabisa kabisa, ama tuanze kutembeleana ama kupigiana simu ama nini. Kila mtu aishi peke yake juu sasa tunajua marafiki ni akina nani na venye wanafanya. So kwa hayo mimi nimemsamehe na sina shida na yeye, tukipatana tusaidiane.
Wewe msaidiane, si ndio? So mkipatana kwa njia mko sawa, hakuna ugomvi.
Eh, kama akiwa anahitaji kitu yote kutoka kwangu anipigie, nikihitaji nampigie, lakini sasa mazoea na kutembeleana hiyo tuache huko, hiyo tuache home.
Oh. Ehe. Sawa. Ronald, unaonaje ama unasemaje?
Yeah.
Unaona Benjamin amejitolea pia, amesema hivi although kuna masharti. Utafuata hayo masharti?
Kuna masharti ambayo ameweka ambayo ni gumu, lakini itabidi niyafuate juu ningependa sana huu urafiki.
Ehe. Yes.
Kwa hiyo sina shida na masharti ambayo ameweka.
Ehe.
Kila kitu iko sawa.
Huna shida na hiyo masharti. Wewe uko sawa, uko sorted. Sasa uko sawa, Benjamin ako hapa, wewe uko hapa, sasa mko mmesolve kila kitu iko sawa, si ndio?
Na kila kitu iko sawa.
Sasa kila kitu iko sawa, si ndio?
Eh, eh,
Benjamin, I hope hautakuwa na ugomvi na yeye, hautakuwa na kitu mbaya na yeye, si ndio?
sina shida.
Tunasalimiana basi ili tuone ukweli Benjamin, kama umetoa roho yako kwamba umesamea Ronald kwa kusalimiana mkono. Benjamin.
Tulia tu.
Benjamin.
Asante sana ndugu.
Mm.
Asante sana kunisamehe.
Nashukuru sana Benjamin.
Eh,
Ronald,
Yeah.
sasa umeridhika?
Nimeridhika, niko sawa.
Ehe.
Kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa. Sawa. Nimeshukuru sana Benjamin kwa kuja kwa hii show nilikuita.
eh.
Nimeshukuru pia kwa muunganisho wako, na Ronald pia mimi nimeshukuru kwa kunitafuta ili nimuunganishe pamoja. Kumbuka hii ni Patanisho Show na mimi ni Prince Eni Mpole TV, the Prince of Patanisho. Tuonane kwa hiyo episode nyingine. Muwe na jioni njema.